Ulishachomoka kwenye kwaya, hauimbi tena. Ulimwahidi Mungu mpaka kufa kwako, umeshakufa. Ina maana wewe hapa sasa tuko na marehemu. Kwa nini uimbi kwaya? Ulikuwa unaimba kwaya zamani, umeshaacha. Ulimwahidi Mungu nitakuimbia mpaka leo hii hauimbi kwaya. Hata sura yako inakujulisha ulikuwa mwana kwaya. Alafu unasema mambo yangu hayaendi. Huwezi kutoboa mpaka utakaporudi kuimba. Uliahidi mwenyewe kwa kinywa chako. Ulisema utakaponipa uzima na pumzi nitakuimbia. Na ulichagua na uliweka specific kwaya. Bora ungeisha tu nitakuimbia, tungesema na mapambio hayo unamuimbia na vitu gani unamuimbia. Uliweka specific kwaya. Leo huna habari. Ulisema nitamtumikia Mungu hivi, nitamtumikia Mungu, lakini umesharudi nyuma sasa hivi. Amen. Nadhiri ya utumishi. Lakini kuna nadhiri ya wajibu. Kuna watu mlishakubali. Wangapi wamewahi kusimamia ndoa za watu? Umewahi kusimamia ndoa za watu? Inaendeleaje ile ndoa yako? Unaomba na kufunga mara ngapi kwa mwezi kwa ajili ya ile ndoa? Unaendaga mara ngapi kwenda kuwashauri na kusikia mashauri yao? Unaendaga mara ngapi kwenda kwa sababu wewe ndio dustbin yao. Wakiwa na matakataka moyoni wanatakiwa wayatoe yote kwako. Wewe ndio msimamizi. Mara ngapi umeenda?